Sent me to bring you a message.
Nina miaka 6 hapa Marekani.
I have 6 years in America.
Sijawahi kuingia hapa hata siku moja.
I have never been here before.
Lakini ikiwa nimefika hapa ni kwa ajili ya neema yako.
But as I am here, it's because of the glory of God.
Ninashukuru Mungu sana kwa kupata nafasi hii.
I thank God to be here today.
Tufungue Biblia zetu.
Let's open our book.
Mungu alinipa ujumbe katika waraka wa Paulo mtume kwa Paulo mtume kwa kanisa la Tesalonike.
God has given me a message in the book of Paul, in the Apostle Paul, in Thessalonians,
Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wake wa 2 hadi 8.
the first Thessalonians, chapter 4, verse 2 to 8.
Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 2 hadi 8.
First Thessalonians, chapter 4, verse 2 to 8.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
We read in the name of God.
Mungu alinipa ujumbe ya kwamba watu wasimame katika mapenzi ya Mungu.
God gave me a message that people to stand in His love.
Kusimama katika mapenzi ya Mungu ni kutimiza maagizo ya Mungu kwa wale ambao walimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili mpate kusimama katika mapenzi ya Mungu.
Standing in God's love is to fulfill what God wants. For those who have received Jesus Christ to be their Lord and Savior, to stand in His love.
Lakini nimepewa dakika chache, watu wa Mungu.
I only have a few minutes.
Kile ambacho Mungu atataka tutakachokitenda katika siku ya leo.
That what God has given will be done today.
Tunasoma katika Injili hiyo.
We read in the book.
Tunasoma mstari wake wa 2.
We read verse 2.
Kwa kuwa mnajua maagizo gani tuliyohapa kwa Bwana Yesu Kristo.
For you know what God has given us.
Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakasa kwetu mwepukane na uasherati.
That's the will of God. To be sanctified. To run away from adultery.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anataka kwetu ni kufanya yale ambayo Mungu ametaka sisi tufanye.
The love of God that God wants us to do is to do what God wants us to do.
Kwa wale ambao wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ninajua ya kuwa wewe uko mahali hapa ulimkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
For those who have received Christ as their Lord and Savior, they know that they're here, that you receive Christ as your Lord and Savior.
Na wakati ulipomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna maagizo ambayo Yesu ametupa sisi waamini ambao tulimekombolewa na damu ya Yesu Kristo, ni kufanya yale ambayo Mungu anataka tuyafanye.
The time you receive Him to be your Lord and Savior, there were instructions that Christ gave us that we're saved by the blood of Christ. It's because God wants us to do that.
Mungu hataki sisi tufanye yale ambayo sio mapenzi yake.
God doesn't want us to do that is not the God's will.
Mungu anataka sisi tuyafanye yale mapenzi yake.
God wants us to do His will.
Ukifanya mapenzi yake, utakuwa kweli umesimama katika mapenzi ya Mungu.
If you do God's will, you'll be standing in God's will.
Hata tuone hapa mstari wake wa 3 unasemaje?
Let's see chapter verse 3 what it says.
Kwa kuwa mnajua maagizo gani tuliyohapa kwa Bwana, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, tuepukane na washarati.
For you know the instruction we're given by God. Those are the God will. Let's all run away from adultery.
Mungu alinituma katika siku ya leo kwa wao ambao wamekombolewa na damu ya Yesu Kristo, ya kwamba agizo ya kwanza, epukana na washarati.
God has sent me today for those who have been saved by the blood of Christ, that the first instruction, run away from adultery.
Inawezekana unafanya washarati na washarati sio mapenzi ya Mungu.
You do adultery probably. And the adultery is not the God's will.
Yote ambayo wamekombolewa na damu ya Yesu Kristo, si vizuri kufanya washarati.
Those who have been saved by the blood of Christ, it's not good to do adultery.
Wewe ambaye una mume wako, wewe ambaye una mke wako, Bwana anasema katika mchana wa leo, epukana na washarati.
You have a husband. You have a wife. The Lord is saying today that run away from adultery.
Ukiepukana na washarati, utakuwa unasimama katika mapenzi ya Mungu.
Run away from adultery. You'll be standing in God's will.
Twende kwenye mstari wake wa 4.
Let's go forward.
Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Everybody has to not to subject their body in the glory and respect.
Bwana anasema ya kwamba kila mmoja ajue kuuweza mwili wake katika heshima na utakatifu.
God is saying that every single person must maintain their body into respect.
Mungu anataka udhibiti mwili wako.
And God don't want you to protect your body.
Wakati unapodhibiti mwili wako, unampatia Mungu utukufu na heshima.
When you protect your body, you give God the glory.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to the Lord.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Clap your hands to the Lord.
Utakuwa unampa Mungu heshima. Twende mstari wake wa 5.
Let's go on verse 5.
Si katika hali ya tamaa mbaya, kama watu wa mataifa wasiojua Mungu.
It's not because of envy. For those who don't know the Lord.
Wakati unapofanya uasherati na wakati unapokosa kudhibiti mwili wako, Mungu anasema ya kwamba ambao wanafaa kufanya mambo hayo ni watu wa mataifa, wale ambao wasiomjua Yesu Kristo.
When the singers do the adulterous, when you do everything to the Lord is saying that let them do these things. They're the things of the nations. Those who doesn't know the Lord.
Lakini wewe ambaye umekombolewa na damu ya Yesu Kristo, si vizuri kuingia katika mambo haya.
But you who know the blood of Jesus Christ, it's not good to enter into those things.
Wakati unapofanya mambo Mungu anasema katika mchana wa leo, anakulinganisha na mtu wa mataifa, mtu ambaye amjue Yesu Kristo.
When you're doing these things, the Lord is saying today that it's making you look like a people of the nation. The people doesn't know the Lord.
Na wewe unakuja kanisani kila siku unasikia neno la Mungu.
And you come to church. Every day you hear the word of God.
Mungu anasema ya kwamba tusimame katika mapenzi yake, ili siku Yesu
God is saying, stand in his will,
Ndio.
atakapokuja kunyakua kanisa lake upate kunyakuliwa na yeye.
so that when he comes back to take his church, you'll be taken too.
Mungu ana haja na moyo wako.
The Lord is willing to take.
Ndio.
Mungu ana haja na maisha yako.
The Lord needs your life.
Siku ya hukumu inakuja.
The day of judgment is coming.
Wewe ambaye usimame katika mapenzi ya Mungu, hukumu ya Mungu itawaka juu yako.
Those who are not standing in God's will, the judgment of the Lord will come upon you.
Lakini ikiwa utasimama katika mapenzi ya Mungu, Mungu atakuneemesha katika siku yake na utauona utukufu wa Mungu.
But if you stand in God's will, God is going to give you the grace to see the kingdom of heaven.
Mungu ana haja na moyo wako.
God wants your heart.
Mungu hajali kimo chako.
Yo.
God doesn't care about your age.
Mungu hajali cheo chako.
God doesn't care about your
Mungu
Ndio.
title.
hajali mavazi yako.
God doesn't care about how you look.
Mungu anajali moyo wako, ule ambaye anamtumikia katika kweli na haki, ili siku moja ukarithi ufalme wake wa mbinguni.
God cares about your heart. Those who serve the Lord in faithfulness, one day you will see the kingdom of heaven.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to the Lord.
Asifiwe milele.
Acha tuende haraka haraka.
Let's go real quick,
Tunaenda haraka kwa sababu muda ni mdogo.
because we have few minutes.
Tunashuka kwenye mstari wake wa 6.
We're going verse 6.
Unasema ya kwamba mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo, ili kwa sababu Bwana ndiye analipiza kisasi.
It says, the person should not get over another person. It's because the
Ndio.
Mungu ananituma katika siku ya leo.
Lord who pays the price. God is telling us
Watu wengi wa Kristo wa Mungu wanakuwa na hali ya kulipiza kisasi.
that a lot of Christians, they have a way of paying back.
Fulani amenifanya hivi
Brother.
Those who do that, I'll pay them
na mimi nitamrudishia hivi.
Kweli.
Mungu anasema yeye peke yake ndiye anayeweza kulipiza kisasi.
back too. The Lord is saying by himself that I am the only person who pays back.
Acha nikwambie mtu wa Mungu,
Yo.
Let me tell you, man of God,
kuna watu ambao wanafanya maafa Afrika kwa sababu huko Marekani unapata sheke kila wiki.
the other people do crazy things in Africa. Because in America, you get a paycheck every week.
Kwa watu ambao wanakusumbua, unatuma pesa Afrika ya kwamba mtu fulani ananihusi, mshughulikie mtu fulani.
Those who bother you send money in Africa, that somebody's bothering me, work for that
Kabisa.
Mungu anasema usilipize kisasi,
person. The Lord said,
Yo.
kwa sababu ukilipiza kisasi hukumu ya Bwana iko juu yako.
don't pay back nobody. Because if you pay back, the judgment of the Lord is upon you.
Siku moja Bwana atakuangamiza, utaabika katika siku ya mwisho.
One day the Lord is going to destroy you. He's going to disgrace you.
Wale ambao wanakuuzi uachilie Mungu siku moja atawalipizia kisasi, na wewe ukiachilia, neema ya Mungu itakuwa juu yako.
Those who disturb you, let the Lord himself to pay them back. And if you let it, the grace of the Lord will be upon you.
Ndio.
Lakini ikiwa utalipiza kisasi, neema ya Mungu itakuwa juu yako.
But when you pay back, the grace of the Lord won't be upon you.
Mungu anasema ya kwamba tusimame katika mapenzi yake.
The Lord is saying, let's stand up in God's will.
Marekani ni nchi sawasawa na nchi zingine, lakini watu wengi wakati wanapofika hapa Marekani walikwenda kuachana na mapenzi ya Mungu.
America is the same country as other countries. But a lot of people, when they come to America, they live God's
Kabisa.
Mungu anasema ya kwamba simama katika mapenzi yake, kwa maana Yesu yu karibu kuja kunyakua kanisa lake.
will. The Lord is saying, stand up in his will. Because Christ is soon to pick up his church.
Ikiwa wewe utasimama katika mapenzi yake, hautanyakuliwa katika siku ya mwisho, kwa maana wakati parapanda italia, wale ambao wanasimama katika mapenzi ya Mungu ndio watakayenyakuliwa.
If you're going to stand in God's will, you won't be elevated that day. Because when the trumpet sounds, those who stand in God's will, they're the ones who are going to be
Ndio.
Lakini ikiwa wewe unajiita wewe ni wa Kristo na wewe ni mbwa mwitu, hautasimama katika mapenzi yake,
example. If you call yourself of Christ, and you are a dog person,
Yo.
you won't stand in God's will.
hautaona utukufu wa Mungu.
Kweli kweli.
You won't see the grace of the Lord.
Bwana anasema ya kwamba tusimame katika mapenzi yake
The Lord is saying that let's go
Tusimame
ili
stand in his will
Baba.
uone utukufu wa Mungu.
so we can see his glory.
Hata tushuke kwenye mstari wake.
Let's go on verse.
Basi yeye atakayekataa
The person who's going to refuse,
akatai mwanadamu, bali anamkataa Mungu.
they're going to refuse a human being, has refused the Lord.
Wewe ambaye utakayekataa ujumbe huu, si mimi ambaye nimesema.
You who are going to refuse this word, I'm not the one who's speaking.
Ndio.
Utasoma kwenye mstari wake wa 8, B yake inasema hivyo, yule ambaye atakayekataa hakatai mwanadamu, bali anamkataa Mungu.
You can read on verse 8. It says, the person who's going to reject, they don't reject the human, but rejecting the Lord Almighty.
Na Mungu ananipa ujumbe katika siku ya leo, usimame katika mapenzi yake.
And God has given me a message today that I stand up in his will.
Ikiwa utakataa ujumbe huu, haujakataa mimi mwanadamu, bali unamkataa Mungu.
Even if you're going to refuse this message, or you're going to refuse me human, but you have refused the Lord.
Lakini Mungu anaona moyo wako, Mungu anaona matendo yako.
The Lord is seeing your heart. He's seeing your deed.
Ikiwa utasimama kumfurahisha mwanadamu na wewe usimame katika mapenzi ya Mungu, hiyo haifai kitu.
And when you stand up to make a human happy, and you're not standing in God's will, that doesn't do anything.
Ikiwa utasimama katika mapenzi ya Mungu, utakwenda kumfurahisha Mungu wa mbinguni pamoja na wanadamu.
If you stand in God's will, you're going to make God happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu amenipa ujumbe.
God has given me a message.
Utasoma kwenye
You're going to read in the book.
Hatutasoma kwa sababu muda tumekwisha.
We are going to read because the time is I'm going to give you this verse.
Nitakupa andiko hii, utajisomea peke yako.
You're going to read it by yourself.
Utasoma Injili ya Mathayo sura ya 25 na mstari wake wa 31.
Read the book of Matthew 25, 31.
Andiko hii inasema ya kwamba ni wakati Yesu Kristo, wakati parapanda italia, Yesu atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa malaika mkuu, atawabakua watu kama vile mchungaji anavyobakua kondoo na mbuzi.
This verse says, when Jesus Christ, when the trumpet sound, the Lord will come down from heaven together with the angels. He's going to pick them like a pastor. Like he's going to put the sheep on the right side, the goats on the left side.
Kondoo atawaweka katika mkono wa kuume, mbuzi atawaweka katika mkono wa kushoto. Wale ambao watakaoweka katika mkono wa kuume ni wale ambao wanasimama katika mapenzi ya Mungu, lakini wale ambao watakaoweka katika mkono wa kushoto ni wale ambao watasimama katika mapenzi ya Mungu.
Those who will, who's going to put on the left side? They're going to be on the people standing in God's will. Those who are going to be on the left side
Ni swali ya kujiuliza, siku hiyo wewe utabaguliwa katika mkono gani?
are the people. It's the question to ask yourself. Where are you going to be that day?
Inawezekana unasimama hapa, wewe ni mwimbaji mzuri, lakini ikiwa utasimama katika mapenzi ya Mungu utabaguliwa katika mkono wa kushoto.
Maybe you're standing here. Maybe you're a singer. But if you don't stand in God's will, you're going to be selected.
Ikiwa unasimama hapa, wewe ni mhubiri mzuri, lakini ikiwa utasimama katika mapenzi ya Mungu utabaguliwa katika mkono wa kushoto.
If you stand here, you preach a good word. But if you don't stand in God's will, you're going to be selected.
Bwana anasema ya kwamba kuna watu ambao wamama wanachelewa ibada kwa ajili ya makeup.
Amen. The Lord is saying that there are other people come late to church because of makeup.
Mungu akasema nitoe ujumbe huu.
The Lord is telling me to tell you, you see the time of the service, you sit down putting makeup on your face.
Unaona muda wa ibada ukifika, wewe unakaa makeup inakupotezea muda. Wakati unaingia kanisani, unakuja sasa unaringa, unaringa, unaringa.
When you come to church, you come with when you're late, you're walking.
Bwana anasema ya kwamba siku hii utabaguliwa katika mkono wa kushoto, hautaona ufalme wa Mungu, nuru yake itakuangazia.
The Lord is saying that day you're going to be selected on the left side. You won't see the kingdom of heaven. The light won't shine on you.
Lakini Bwana anasema ya kwamba kuna uzima wa milele na kuna hukumu wa milele.
But the Lord is saying there is life and there is everlasting death.
Hukumu ya milele itakuwa kwa wale ambao hawasimami katika mapenzi ya Mungu.
Everlasting judgment it will come upon those who don't stand in God's will.
Uzima wa milele utakuwa kwa wale ambao wanaosimama katika mapenzi ya Mungu.
Everlasting life comes upon those who stand in God's will.
Jiulize katika mchana wa leo, utabaguliwa katika mkono gani?
Ask yourself today, which side are you going to be on?
Ninashukuru Mungu kwa sababu kwa muda huo ambao nimepewa, ninaamini umesikia ujumbe, ninaamini umekubali.
I thank God because for this moment again, you have heard the message. I know you have understood.
Simama tuombe, kwa sababu muda umekwisha.
Stand up and let's pray because the time is gone.
Ninaamini umesikia, ninaamini umepokea ujumbe.
I know you have heard. You have received the message.
Kwa wale ambao wamesikia katika siku ya leo, maisha yangu nimpe nani?
For those who have heard today,
Maisha yangu yote nimpe Yesu atawale.
Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Ujana wangu wewe mpe nani?
Yao.
Asante.
Unawajua na kuwatambua kila mmoja jinsi anavyokutumikia, kwa maana wewe unajua maisha yetu, unayashuhudia maisha yetu ya ndani.
Asante. Asante Yesu. Ndio. Asante.
Yesu, nimeshukuru kwa kutoa ujumbe kwa wote ambao wamepokea ujumbe huu, neema yako juu yao, na mimi Bwana nipe nguvu, ukaniwezeshe, neno lako likaleta mabadiliko katika maisha ya watu wako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, naomba na kuamini.
Asante. Asante.
Tushangilie Bwana